Biblia inasema hivi: Kisha Isaka akaita Yakobo, akambariki, akamwagiza na kumwambia, hutaoa binti za Kanaani. Ondoka kwenda kwa Padani Aramu, kwa nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ujitwalie toka kule mke wa binti za Labani ndugu ya mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki na akuzidishe na kukuongeza kuwa kundi la watu. Akupe baraka ya Abrahamu kwako na kwa uzao wako pamoja nawe, upate kurithi nchi ya kutembea kwako ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Isaka akaruhusu Yakobo akwende zake Padani Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Msuria, ndugu ya Rebeka mama ya Yakobo na Esau. Basi Esau akaona ya kama Isaka alibariki Yakobo na kumtuma Padani Aramu ajitwalie mke toka kule, na ya kama katika kumbariki akamwagiza akisema, hutaoa binti za Kanaani. Na ya kama Yakobo alitii baba yake na mama yake, na amekwenda Padani Aramu. Esau akaona ya kama binti za Kanaani hawakupendeza Isaka baba yake. Esau akakwenda kwa Ishmaeli akaoa Mahalati binti ya Ismaeli mwana wa Abraham ndugu ya Nebayothi, kuliko wake ambao alikuwa nao. Na Yakobo alitoka Beersheba akakwenda Harani, akafika pahali pamoja, akalala pale usiku, kwa sababu jua limeshuka. Akatwaa moja la mawe ya pahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akaota, na tazama, kipandio ama ngazi, kipandio kimesimamishwa juu ya nchi, na kichwa chake kilifika mbinguni. Na tazama, malaika za Mungu walipanda na wakishuka juu yake. Na tazama, Bwana akasimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi unayolala juu yake nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na utaenezwa kwa magharibi na kwa mashariki na kwa kaskazini na kwa kusini. Na ndani yako na ndani ya uzao wako jamaa zote za nchi watabarikiwa. Na tazama, mimi ni pamoja nawe na nitakulinda pahali gani unapokwenda, na nitakurudisha tena kwa nchi hii, kwa sababu sitakuacha hata nitakapokwisha kufanya yale ambayo nilikuambia. Yakobo Akasema, pahali hapa ni pa maogopesho kabisa, hii si nyingine ila nyumba ya Mungu, na hili ni lango la mbinguni. Yakobo akasimama asubuhi mapema, akatwaa jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo, akamwaga mafuta juu yake. Akaita jina la pahali pale Beteli, lakini jina la mji lilikuwa Luzi kwanza. Nalo ndilo neno la Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tangu jana Mungu ametupa neema ya kuonana na tumetangaza kichwa cha somo ya wiki mzima, ni kwamba kikatuongoza na kutupeleka katika hali ya kufanya na kuchunga uhusiano au mahusiano na watu wa neema, watu ambao wamepewa neema, ili tupate upendeleo ama ukubali wa Mungu. Kufanya na kutunza mahusiano yetu. Mtu ambaye ameanja anaitwa kutunza, na mtu ambaye hayaanja anaitwa kuacha. Mahusiano mazuri pamoja na watu ambao wamepata neema mbele za Bwana, ama watu ambao wamemjua Mungu, wale wanaombeba Mungu, ili uweze kupata upendeleo wa Mungu ama favor ya Mungu katika maisha yako. Alafu kwa siku ya leo, mahali ambapo tumesoma, tunatosha ndani yake somo ambayo inasema juu ya fungua macho. Ufungue macho ili upate kutambua mahali unakosimama, mahali ulipo, na fahari ama importance ya mahali pale, mahali ambapo Mungu amekufikisha. Ufungue macho, ama Mungu akupe neema ya kufungua macho yako ili upate kutambua mahali unakosimama, mahali ambapo umefika, mahali ambapo Mungu amekufikisha, na uweze kutambua usamani ya mahali pale ambapo Mungu amekufikisha. Tumesoma mtu ambaye anaitwa Yakobo pamoja na baba yake Isaka. Yakobo amekomaa, mnajua vita za utoto, amekomaa, amefikia umri iliyo sawa. Na katika kufikia umri iliyo sawa, kama ilivyo desturi, baba akamsukuma kijana huu kuwa na mke. Lakini katika kuwa na mke aliweza kumpatia directive, mwelekeo ya kupata mke mzuri. Najua ya kwamba kwa siku zetu hizi hatutenire konte sana na hii, lakini katika maisha ya watu wa zamani, hata wazazi wetu walikuwa wanatenir konte na ile kitu. Anasema ukitafuta oa usiende oea fasi fulani, ukitafuta oa usioe kabila fulani, ukitafuta oa usiende oea mwiji fulani, ukitafuta oa inaomba unaoea fasi fulani. Vilikomaa katika nyakati ambazo zimepita, lakini leo havisimamishwi tena sana. Lakini kuna umuhimu ya kusimamisha jambo lile na kuna pia disadvantage ya kusimamisha jambo lile. Tunaangalia Biblia inasema ya kwamba alafu Isaka akaanza kumbariki Yakobo. Nimeona mafamilia za watu mahali ambapo mtoto ambaye amezaliwa na mchawi ni urahisi kwake kuwa mchawi. Mazingira yenye unaishi iko na uwezo ya kuinfluence maisha yako.
Zaliwa na papa mwenye ni tajiri, weye kukuwa tajiri haikuombe effort ya mingi sana. Anaweza kufanya gérant wa entreprise fulani na utajiri na anjia pale, haitokani na akili yako. Niko nasema juu ya mahali mazingira ambayo mtu unaweza kuishi na inakupermettre kuwa mtu wa maana, na kwa gisi tena inaweza kukupermettre kukuwa mtu asiyekuwa wa maana. Ndiyo maana sisi ambao tumefika hapa, malengo makubwa ni ili sisi tuweze kufanya mazingira yenye watoto watazaliwa hamo na wanapata neema kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yenye huko naishi, ujue gisi iko na influence juu ya descendance yako. Namna yako ya kutafuta Mungu, namna yako ya kuishi na Mungu iko na influence kwa watoto yako. Ukiuliza Wakatoliki wa mingi walikuwa Wakatoliki juu walizaliwa na Wakatoliki. Ukiuliza Wamisilma wa mingi walikuwa Wamisilma juu walizaliwaka na wababa wenye ni Wamisilma. Ni wachache wenye wanageukiaka mwacho gisi na sie ni wachache wenye wanageukiaka mchezo juu waliokoka. Lakini wa mingi wa Busia wenye nisema wenye wanazaliwa na waporo, tutie mikono yulu kwanza tuangalie. Wenye wanazaliwa na waporo. Sisi mnaona presque sie wote. Tuko mwacho juu cha wapapa. Haiyakuwa mubaya, ni neema yenye tumepata juu tulizaliwa na wazazi wenye wanamjua. Haleluya. Alafu wakati Isaka anabariki Yakobo, anakuwa anafanya reference kwa sunguru yake, anafanya reference yeye mwenyewe, ili Yakobo akitembea aweze kupata neema yenye walipataka pamoja na sunguru yake Abraham mbele za Mungu. Jambo lingine ambalo nafurahia ni wakati sasa Mungu anakuja jifunua kwa Yakobo. Presentation ya Mungu kwa Yakobo, hakuya anasema je suis le tout puissant. Hapana. Mungu hakwambiaka Yakobo aseme mimi niko Mungu wa majeshi, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, aliyeumba mbingu na nchi. Mungu hayasemaka vile mbele ya Yakobo. Lakini anapofika mbele ya Yakobo anamwambia Yakobo, mie niko Mungu wa baba yako nani? Abraham na baba yako Isaka. Maana yake Yakobo kama anapata ile neema ya kuona Mungu iko lié na descendance. Yakobo hayafanya mafungo. Yakobo hayafanya mafungo. Nilikuwa nafuata shuhuda moja ya mtumishi wa Mungu. Mungu amemuinua sana kabisa. Alafu akasema alipewa neema ya kwenda mu Convention Brazil. Na katika ile convention akapewa neema ya kukua kwa orateur, wahubiri. Alafu wakaita na wengine toka Marekani. Anasema palikuwa mjukuu wa baba mchungaji aliyeanzisha Kipentekoste ndani ya Marekani. Mjukuu. Ndani ya ile croisade anasema alifunga, hakukuwa anakula chakula. Anaomba mchana na usiku, iko anaombea seremonia kesho. Mungu jionyeshe, watu wajue ya kwamba Mwafrika mko Mungu. Anaomba mchana na usiku, anamletea chakula, anasema sitakula, niko mafungo kwa ajili ya ibada ya kesho. Aliomba sana. Asema jambo la kushangaza, ule mzikulu iko na majerebu pisini. Yeye haombe, iko ananaje, mhubiri wa kesho ananaje. Ikienea magharibi anaikala kwa television anafuata match. Sasa namwangalia nasema, ah, nani mwenye aliinvite huyu pastor mpagani mwenye haombaki? Anaanza omba, anasema Mungu, kesho nikikamata microphone watu wote wajue ya kwamba uko pamoja nami. Omusungu anako television, akaenda ko sport, akimaliza sport ananawa, analala. Asubuhi analamkia tena mpisini, ikienea 9 anakula chakula yake, anaingia mkroisade. Asema Sema huyu mzungu ni kweli wanatuambiaka ke kwa wazungu hakuna tena chisomo. Pastor ndio mwenye anashikomporte hivi. Wakati walipofanya malouange adoration, wakasema basi tunaita mtumishi wa Mungu fulani asogee mbele, alafu tunakupatia tu 45 minutes sababu tuko na wahubiri wengi. Akasema hapana, mimi sina besoin ya 45 minutes, hata 5 minutes inatosha. Aseme akasema haiko kusema inatosha, hauna njoo ya kusema, umemaliza mchana yote, usiku yote huko unakula, huko unanaje, utapata maneno ya kusema wapi? Aseme ndio vile alisema kama roho yake hakumwambiaka. Kisha mchungaji huyu akakamata tu microphone, sauti ya upole nasema, nasikia kama Roho wa Mungu anatembelea watu hapa, kwa jina la Yesu mpokee neema. Asema naona watu viwete vinaenda shimama mashezi roulante viwete. Anasema nasikia kama tena Mungu anatafuta kutendea mema watu hapa. Anashangala watu wanaanza sema nilikuja na rigu kumgongo limeisha hapa. Asema akakuasikia Mungu. Asema huyo mtu mwenye alikuwa na shida iko anakula, ana shida iko ananaje, namna gani unaweza sikia yenye anasema? Asema 5 minutes miujiza yenye alionaka haya ionaka. Sasa akaenda ikala. Akasema hii ni blague, hii ni blague. Mungu, hii haiwezekani. Namna gani mie nimekuomba sana, huyu alishinda iko anafanya machi kwa television. Namna gani unasikia maombi yake? Aseme katika ile kunungunika ndani ya roho, aseme roho wa Mungu akamwambia usimame uende uulize ule pale kama ule mwenye nahubiri ni nani. Aseme akaenda aulize pale, baba, ule tipe ni nani kwanza? Aseme jibu alimpatiaka ikamtuliza na akatubu. Wakamwambia ya kwamba ule mwenye unaona ni mjukuu wa mwenye alifungulaka kipandekotiste missionnaire, na baba yake ndio mwenye amefungula kipandekotiste ndani ya Afrika, na alioaka mama yake walikutana nako aende mkutano ya Injili. Akaelewa sasa, wakati mimi nilikuwa nanyonya maziwa ya uchawi, yeye alikuwa ananyonya maziwa ya upako. Akaelewa ya kwamba linye yenye ule papa anatokea hapo haiko sawa na yake. Na ndani ya kanisa kuna watu wa ile aina, na katika wachungaji kuna watu wa ile aina. Kuna mwingine tu pepo itoke naomba rohani, mwingine tu kwa jina la Yesu, na hewa inabadilika kwa kanisa. Wewe unazaliwa mukoo ya watu wa kutabikia, mwingine anazaliwa mukoo ya waombaji, watu waliishi utakaso, waliotembea na Bwana, waliofanya mambo makubwa na Bwana. Unataka ufananishwe na ule mtu. Neema inabisha, neema inabisha. Aliponiambia vile nikafurahi sana, na mimi nikasema niko mjini cha watu wale, maana na mimi niko na neema. Maana yake kuna neema ambayo sisi watoto tunaipata si kwa nguvu zetu, tunaipata, tunairithi kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana wazazi tufanye mazingira mazuri ili watoto wetu waweze kuwa na facilite kesho katika maisha ya kiroho. Kuna mwimbaji mmoja aliimba sema wengine wanakuombaka miaka juu wajibie, lakini mie tunanyangulaka mkono bure na unafanya nini? Na unajibia. Si kwamba Mungu hakupendi wewe mwingine, anakupenda, lakini muko na neema tofauti. Ndiyo maana wewe dada mwenye uko naishi maisha ya ukahaba leo, jua ya kwamba uko unatesa generation yako, uko unatesa descendance yako. Wewe mama, papa mwenye uko unatembelea nyumba za wafumu, ujue gisi uko unatesa batikulu wako. Uko Watoto wapata vile, lakini unakuwa angalia ile ahadi inakuwa timilika ndani ya nani? Ndani ya Yakobo. Unasikia mtu anasema seme watoto wenye utazalaka watakuwaka wengi kushinda pusie. Yakobo aliwaombaka. Umesikia mahali kwenye Yakobo anapiga magoti anasema Mungu unipatie watoto. Mungu anamfanyizia ile kitu kwa sababu alizaliwa ndani ya jamaa ambayo ina ahadi za Mungu juu yake. Na zikamfuata. Na zikamfuata. Wakristo, namna gani tuko naishi Ukristo wetu? Tuko naishi Ukristo wetu namna gani? Wewe baba mzima huko hapo unafanyaka juma hauyaombaka. Unatayarisha descendance ya aina gani? Baba mzima huko hapo uko na bibi watano, uko unatafuta une vie de polygamie dans votre descendance. So unaweza ona mpaka kalwana kalikuwa kaka imbaji kanaoa wa kwanza amkashabebesha na mimba mwingine mbibi na mwingine ambuna sokuluiwe. Kuna neema ambayo unapata ukijisongesha karibu na watu ambao wanamjua Mungu, na kuna laana ambayo inakufuataka na haukuitafuta wakati unajisogesha karibu na watu wasiomheshimu. Angalia marafiki wenye uko nao. Marafiki gani ambao unaishi nao? Unajua mtu ni mpagani, unamjua ni mlevi, lakini unasema mwana aenda naye nitambadilisha. Wewe utafuna makamasi ya damu. Nilikuwa naongea na dada yangu moja, tulikuwa naongelea kwa barabara, alafu RPA wa Coste na Boy alitukutanisha pale, ilikuwa siku ya sita. Nikamwambia basi mchungaji, sitaongea mengi na wewe, niko naongea na upe petite ashe naolewa na Mkatoliki. Alafu iko anapenda niko vengre gizi atabadilisha bwanake. Basi mchungaji uende nianje maliza kwanza hii injili yako. Nikaambia ule binti, sababu aliniambia Wazazi nawaona. Mwimbaji, anja sikia hii basi tu kisha njoo uende. Ikala tu pale kwa mlango kisha njoo utaenda. Haiko tu dadangu yeye peke, hata sisi wazazi. Sisi wazazi tumeachilia watoto wetu kwenye mikono ya shetani. Wangapi mwenyewe wameolewesha kwa misima, wameolewesha kwa Katoliki? Wangapi mwenyewe? Wengi sana. Bora mtoto amefanya nini? Simunijibie kanisa. Na amefanya nini? Wamingi mwenyewe washakuoleweshea. Nilikuwa kwa mchungaji mmoja hapa. Ilikuwa siku ya tano kama si siku ya tano nadhani. Nikakutanisha mtoto yake amerudia kwa nyumba. Nikasema, dada, huko unafanya hapa nini? Akasema, bwana mwenye niliendaka naye pombe ni ashaenda kunywa. Nikasema nyamazia pale. Uliendaka naye na haujui kisi ni Mkatoliki. Na ulirudiaka mkisomo cha wapi? Akasema nilirudiaka tu mcha wa Katoliki. Mkatoliki akakunywa pombe ni jaribu. Sushukuru Mungu kisi ule kijana anasikiaka mafundisho yenye anafundishwa. Wakati unaenda na Mkatoliki na unajua ya kwamba dini yao ile haiko problem, akiikunywa ukakuya nikuombee, nitakupiga fimbo. Wazazi, nataka tukamate roho ya matemoin de Jehova kwa ile point. Un témoin de Jehova anajua influence ya mtoto yake kwenda mwingine dini. Mtoto wa mtemwe akienda mwingine dini wanamzima kuliste ya watoto. Na wanakomalaka na wanashua. Anasema nikienda mchengine kisomo apale chetu cha matemwe wanafanya nini? Wananizima kuliste ya wanashua. Mungu amenipatia hitoto niko nacho niambie. Mwenye ataendaka mchisomo chenye haiko chenye niko hapo sitafika kwa mariage yake. Mwenye ataendaka mchisomo chenye hachikiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndalaaniaka siku yake ya kuzaliwa. Niko nawaambia kuanzia hizi siku wadogo wadogo. Na niko naanza waambia wakomale na wanashua kwa msana mwenye ataenda kaona yako atasemaka papa alifanya nini? Huyu ndugu yetu Yakobo anarisi baraka kwa wazazi na Isaka akamwambia wakati unaenda oa usioe Mkanana. Na waambia Esau alikuwa na wanawake wa Kanana. Esau alikuwa na wanawake wa Kanana wengi sana, alikuwa nao wa Kanana. Ndio maana verse yake ya 6 inasema wakati walikuwa wanaambia Yakobo juu mkubwa yake anashaka aenda ovyo ovyo, ambie Esau alikuwa anaitwa mlango na iko anasikia vile viko wanaambia, akavumbura akumbe vie hapendake wanzebe wa Wakanana. Ambwile siku akakunja mkia akaenda oea mwa Ismaeli. Alikuwa na wanawake wa Kanana, akakunja mkia, amejua ya kwamba baba hapendake wanawake. Wazazi, unajua hii affaire ya kuoa na kuolewesha iko complex, iko hatari. Usipokuwa na msimamo hauwezi weza kusimama juu yake.
Unyumba na umeona ufalme wa mbinguni. Najua wadada hawatasema amen. Kuna jambo la kushangaza, kuna wale vijana wanaanza geuziwa nao. We garso, mwanamke anakugeuzia mkisomo. Mshimamo wetu sisi wazazi ni gani? Mshimamo yetu sisi wazazi ni gani juu ya jambo hili? Umeielewa namna gani? Na umeifundisha watoto wako namna gani? Bongo Tandine wewe leo na mimi niligeukiaka mwacho na wewe nenda haina shida. Omwata nyie wenye mligeukiaka mchiporo. Nyie wakugeukia huko mko na neema. Juu Yesu iko hapa. Ye Yesu iko hapa. Ukigeukia mchisomo kisha unazilese kukutana na ule Yesu, atabadilisha maisha yako na utakuwa na ushuhuda. Usiende ndani ya kanisa yenye iko contraire na Biblia. Usiingie ndani ya kanisa yenye unaona iko nasema hiki, mais en réalité iko na vivre le contraire. Biblia inasema que notre Dieu c'est un Dieu jaloux, ni Mungu mwenye wivu ambaye hapartage yake utukufu yake na miungu mingine. Biblia inasema Yakobo akasikia sauti ya baba, alafu akakubali kwenda mahali ambapo baba alimuelekeza. Akaenda katika safari ya kutoka Beersheba kuelekea mahali ambapo anapokwenda. Wanasema akafika mahali fulani amechoka. Jina ya ile nafasi ilikuwa inaitwa Lusi. Hii ndiyo jina ya nafasi mahali ambapo Yakobo alifika akiwa amechoka akapumzika. Nasema juu ya neema ya nafasi. Nimesema juu ya neema ya watu. Nikasema kuna mtu mwenye unaweza zaliwa naye kama alimjua Mungu, uko na 70% na wewe ya kujua Mungu. Usiema huko wenye waliokokeaka mafamilia zao hawakuokokeaka kama kisomo. Waliokokeaka mafamilia zao. Kwao wanasomaka kisomo, baba yake anafundishaka, mama yake anafundishaka, anawafundishaka kila mara, alisikiaka neno kula shaka okoka na leo anasimama katika wokovu. Wewe umeokolewa kwa neema ya wazazi. Na msie huko wenye waliokolewaka juu un jour wewe hata haukuzaliwa kama mporo, wewe ulisikiaka huko mkutano ya injili na wewe ukaenda wewe. Kila simama hao, kisha ukasikia neno na neno ikaingia roho yako ikakubadilisha, na leo umesimama katika imani na uko Mkristo wa kweli. Ni neema ya mazingira, neema ya kwenye ulifika. Biblia yangu inaniambia neno moja kwamba kuna mazingira yenye inaomba usifikake hapo, na yale mazingira wanakazia sana nyumba ya wachawi, the maison mystique. Mwenyewe huko walifika kwa wafumu wa mingi na wenye walikuwa kwa wafumu washaokoka viko mwenyewe. Biblia inasema ukikanyakisha hapo miguu yako, hauya kunya kudamu yako, hauya kulia mo chakula, efe ya kufikisha hapo miguu yako umeharibisha maisha.
Wa katikati. Kuna nyumba unaingia kama pafu. Unasema hii nyumba yenye naingia haiko sawa. Unashikuta hakuna mwenye alikwambia utoke hapo. Mazingira inakwambia wewe hauko hapa, toka hapa. Na kuna mazingira unafikaka mwayo, unapenda hata ulale pale, unapenda hata upingilie pale, na kusema basi ubakie mimi na kushinda. Unazikuta kile magumu yenye ulikuwa nayo umeisahau kwanza. Unajikuta ya kwamba ile uzito ilikuwa mroho yako umepumzika. Hakuna mwenye alikuombea, unaingia motu, unajikuta hapa niko mlango ya mbinguni. Zile zingine nyumba yako ni ya wapi? Nyumba yako ni ya wapi? Shamba yako ya akushenye unalalaka iko mkategori gani? Ukifika mshamba yako unapendaka ulale mpaka kesho yake, ama unastukiaka iene seke? Nawaambia yale ambayo nayajua. Najua katikati yetu kuna watu wanaogopaka ukishaingia. Anaogopa kwenda mshamba yake, anaogopa kwenda kuwese yake. Anaogopa wese yake. Ni alama ya kuonesha jinsi parcel yangu haiko bien. Ni alama ya kuonesha jinsi shamba yangu haiko bien. Sisi watu wa Mungu, unafika kama shamba yako unapenda usitoke hamo. Nimewahi fika katika biro ya mtumishi wa Mungu mmoja. Unaingia mbiro, unasikia upako. Unasikia jinsi Roho Mtakatifu iko mshamba, iko mbiro ya mtu. Unaingia tu mbiro mpa, unasikuta ke ande kwenye unatokea na mwenye umeingia kunakuwa difference. Ndio ambayo Yakobo aliyapata. Hali ambapo alienda lala, akalala kuna nafasi yenye ni mlango ya wapi? Ya mbinguni. Na akapata maono. Yakobo haya ambiaka Mungu, hii usiku nipatie ndoto za maono. Yakobo haya ombaka ile maombi. Efe ya kulala kuna nafasi yenye Mungu ametakasa, ikampatia maono. Waamini wangesema amen. Sijui kama mtasikia hiki namna gani. Si mnajua kuna ulimwengu ngapi? Mbili, ya roho na hii ya mwili. Na katika ulimwengu wa roho kuna sehemu kubwa kubwa mbili, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Swali ambalo najiulizaka na tujiulize nayo pamoja nanyi wa Kristo, kwa nini presence ya ulimwengu wa giza tunaisikiaka haraka kuliko ulimwengu wa roho wa nuru? Kwa nini wewe maisha yako unasikiaka tu presence ya mapepo, presence ya walozi, presence ya Maisha yako, ndio mwenye atabadilishaka maisha yako. Swali la pili, najiuliza kwa nini sisi Wakristo tukifika mahali ya watu wa shetani tunajikutaka mara less. Mwenye iko na kaimani kadogo ameokoka. Kuna wale ambao wakifika mu mazingira ambayo shetani ametawala wanajisikiaka mara less. Swali la pili, kwa nini wale watu wanakuyaka na muvisomo vyetu wanatoka hapo na hawakujisikia mara less? Nani kuna jibu? Sie tukifika kwenye wiko tunazisikia mara hawa walozi wanakuya mpaka na mkisomo na anaimba na kusifa na maabudu yenye iliongozewa na mwimbaji, anasema amen na kumaombi yenye niliomba mie pastor, na anarudia sana sote. Kwa nini? Sie tunafika kwao tunasikia ça ne va pas, leo wanafika kwetu wanajisikia à l'aise. Kwa nini kanisa? Kwa nini kanisa? Nani anajibu? Hapana, bakia na ile jibu yako wewe peke. Bakia na ile jibu yako wewe peke. Hizi ndizo maswali ambazo mimi nilikuwa najiuliza na nikaanza kumtafuta Mungu katika viwango vingine. Na leo nina hakikisho na siogopake kuisema ya kwamba mie kwangu wewe mlozi hawezi fika hapo na ukajisikia haiwezekani, ukajisikia sawa. Nilikuwa nafundisha njia panda mwezi wa pili. Wa njia panda wanatiaka yao ku radio direct. Ilikuwa saa ngapi? Ni wakati ya kazi. 5 minutes tunamaliza. Nikitangaza ukubwa wa Mungu, nikasema walozi wote hawana kazi katika maisha yenu wa Kristo. Watu wakasema amen. Nikamwambia walozi hawana cha kuwafanya. Watu wanasema amen. Nikasema mlozi msimuogopake, akifika mkartie msihamake. Amu amen pastor. Nikasema mtu anasema amen kwa wanaelewa. Wanajua kingine mimi nasema vipi. Na nikasema kama unapisha mlozi wa mwenye uko hapa ama kwenye redio, nitembelee usiku. Ukitoka mzima na acha uchungaji. Hakuna alisikia. Tuachie pale tuendelee ushuhuda kesho. Si unaenda mkazi. Mwenye anataka sikie akuye kesho asubuhi, tutaanzia pale. Ilipokuwa mnaniruhusu niwakule karibia 5 minutes. Nikimaliza msiondoke na hamjatoa sadaka. Utaikala hata kama nimekula wakati utaikala tena. Sawa, tunakubaliana? Wote hawaitiki. Ikaenea 19, mke wangu akaandaa chakula, akatenga mezani. Watu walio na Mungu mubarikiwe sana mlio hapa. Kama una Mungu una kitu ya maana. Kama una Mungu una kitu ya thamani. Kama una Mungu una kitu yenye iko special. Hauko sawa watu. Wewe mwenye uko na Mungu unashinda mwenye iko na mamilioni. Zaidi ya ule Mungu akuongezee sasa na mamilioni. Kwanza Mungu njoo wa maana. Shetani haogopake dola. Anajiteka mwanzo bien. Haogopake maziwa, haogopake nyumba ya brick, haogopake na terasi. Anaogopaka presence ya Mungu.
Tonge ya kwanza. Roho wa Mungu akaniambia, uliyemwalika anakuja. Mwenye uliita alisikia iko anakuya. Nikasema hapo, kama hauna roho wa Mungu utasikia ile namna gani? Hautajua kisa anakuya. Ndio maana usipake kusema mimi siogopake balozi, hawana cha kunifanya, na unajua kizuko vile hata kupepeta sawa kama. Mlozi hakuogopake, sio ulisema mkinywa. Mlozi haogopake kinywa, anaogopaka mwenye iko ndani ya ile kinywa. Roho Bwana akaniambia mwenye uliita anakuya mu rendezvous. 19h. Leo mna wazao walozi wanavina ku 0 ile wa zamani. Wale wanavina na kuseter na kuiter, anaweza kuwa na huko na iko na vina. Ambao mlozi anavinaka kichwa chini miguu yulu. Ili iko formula ya zamani ambayo inaomba toshe manguo zote. Leo washakuwa na vina na maveste, wana vina na masipe. Kauliza Mungu nifanye nini? Akasema omba tu. Akasema niombe nini? Akasema omba tu. Alafu nikafanya maombi ambayo wengine hawazoei. Nikaomba Mungu karibia dakika 15. Akaniambia malizia pale, umemaliza. Kisha niliomba, akaniambia tena umefika hapo. Umefika hapo nini kweli? Alafu nikanyamaza. Tukakula chakula. Tukakula, tukakula. Niko nachunga nisikie tremblement, sisikie tremblement. Niko nachunga nisikie kiboro moyo hivi kuogopesha. Sikukisikia. Akumbe ashaenda fika mshamba yangu zamani. Tunamaliza kula chakula. Nauliza Roho Mtakatifu, kuna shida gani ambayo unataka? Mwenye ulisema iko na iko wapi? Akaninyamaza, hakunisikia. Tukatoka msaloni, tukafika inalala mshamba. Tulipofungua mlango, kitanda, si ni kitanda. Hii ndio kitanda. Alafu kuanzia hapa kwa hii mguu kuzunguruka mpaka kwa hii mguu, mapanya zishabandikiwa hapo hivi mpaka hapa kumwisho. Mapanya za kunenepa vye.
Heshimu amejua niko nani. Magharibi tena ukuye na wengine hakukuyaka, akabakia nyumbani. Nawaambia kama kuna kitu ya kujivunia ni Yesu. Kwenye mimi mchungaji sitaweza kukuprotéger, Yesu atakuprotéger. Kwenye wazazi yako hawataweza kukuprotéger, Roho wa Bwana atakuprotéger. Unaweza kosa vyote, usikosake Yesu maisha yako. Unaweza kosa watu wa kukusaidia, usikosake Yesu, sababu ni msaada tosha kwako. Wakristo, tuishi maisha ya Ukristo wa kweli. Hapana yenu hypocrisy. Ukaishi maisha ya Ukristo ya hypocrisy, utakuwa kanakuwa victime ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho iko real. Efe ya kuidharau haitaacha isionekane kwako. Nyie wafanyabiashara mna vile hamjui yenye mnapitiaka. Hamjui yenye wanafanyaka juu ya milango zenu. Lakini kama una Yesu, watajua ya kwamba hii boutique haiko ya mtu mwenye iko sawa sie, ni ya mtu mwenye amebeba chapa za Kristo juu yake. Si mnajua kuna vimbuzi vibunja yenye vinakula banana, kila usikiguse hapo. Mbuzi inakula banana yako, hautaisema nayo, hautaigusa. Ambo ni mbuzi ya nani? Si unaogopa kweli? Ambo ni mbuzi ya nani? Ya mlozi. Ambo ile mbuzi ni ya mlozi. Na mnaheshimia mkati. Inatokana na mazingira ya ulozi. Na sisi tunatoka kwa mazingira ya Yesu. Namna gani hawatuheshimiake? Namna gani hawatuheshimiake? Biblia inasema yeyote atakayewakusudia mabaya yatampata. Ni amina. Sisi tukue pia na Mungu, tuishi pia na Mungu, tufuate Yesu pia, na tutaona resultat ya vile Yesu anafanya kwa maisha yetu. Namalizia nikisema, najua kati yetu kuna wale ambao wamekuja mkanisa hawajaokoka. Kuna wale ambao hawajaokoka. Wengine wanavalaka mavesti na wengine wanavalaka Mikristo salimu na mimi wapagani. Na wengine ni wanadini, hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu. Ndio maana vitu vya Mungu vinawasheniaka. Wengine walitoka mkisomo juu ya mandoa. Samahani, nitawaumiza lakini nitawatengeneza kwa heshima. Msie mtu wenye waliteka mchiboro juu ya mandoa hawajua hata na Yesu. Walimkutanisha barabara na ni Musulmani, akageukia macho tukamubatiza. Verse gani nakuambia anayeolewa abatizwe wewe bandii? Verse gani nakuambia vile? Anayepata mchumba abatizwe. Uko na ile verse? Si unajua mimi ulibatizwa juu ya kuruka wewe uko huko unazijua pia. Hauna unajua pia hauna Yesu. Na wale watu wanapenda kwamba mafundisho, pokea, utapokea nini wewe kikarto vile? Utapokea nini? Najua mtashika naumiza. Ndio maana tunaweza kuwa mkisomo na mlozi anaikala pembeni yako hata sikia chochote. Wewe ulikuwa mariage, haukuya Yesu. Na mpaka leo ulifanya macho tisa ya Yesu hayapata nafasi kwa roho yako. Tunaweza kufanya masefe. President tuko na la. Hauna Yesu. Haiko huyu yeye iko na Yesu na mshua. Tunajuanaka sisi tuko na Yesu. Unajua pia ulibatizwa kwa miaka inaenea. Verse gani inasema mtu anayeeneza miaka abatizwe? Miaka ya kubatizwa ni kwa anayeneza miaka abatizwe. Makorale za mingi ziko watu wa vile mubaraza tuko na wasema mubaraza biko wa vile wenye walibatizwa biko kanisa tunakuwa na watu waongozi ambao hawana nguvu za Mungu ndani yao. Na ndio maana unaweza kukutanisha mtu anasema ameokoka, anagombanaka na vya Mungu. Anagombanaka na vya Mungu. Unajiuliza huyu aliokokeaka kwa msalaba ya wapi? Na mimi niliokokeaka.
Inakuwa na influence kwa maisha yetu. Haleluya. Hii kanisa mwenye atapata wakati aende soma kanisa yenye Salomo alijengeaka Mungu. Kwa nini Salomo alijengaka nyumba ya Mungu? Uangalie masababu zenye ziliachaka, utaelewa ya kwamba kanisa ya leo tumebadilisha. Wakristo wenzangu, muda ya kufanya kazi imefika. Ninawaachia hapa. Rendez-vous, tuonane kesho tuendeleshe somo. Lakini usijitumake kufikisha miguu yako mu mazingira yenye unajua kisi ni ya mbaya. Ha, nilipeleka mtu rafiki yangu anaenda kunywa pombe, mimi sikunywa pombe. Nilimpeleka hapo, yeye alisema tu anakunywa pombe. Mu maisha yako wewe Mkristo wanatia maprimus na unaziacha hapo. Mimi si hautazikunya hako, kuna ushirika umeufanya. Si mimi naenda kwa maisha za Wakristo. Unaona mnakuwa pombe. Cha kushangaza, kuna siku moja nilibatiza Mkristo pale kusema kaka Karisimbi Goma. Mubatizo ya Mkristo pale Vera wanakunywa matirbo. Mubatizo. Nikashangaa sana, wewe ndio unabatiziwa, mubatizo yako wanakunywa pombe na unajikuta star na unabana foto unaiposte. Ndani ya familia ya mke wangu kuna wale ambao wanatumiaka. Nilipowea hapo nikawaambia, mkatia pombe mnanirudishia mbuzi zangu. Hasi ni vya kwetu, nikasema vya kwenu mimi nitakuwa kama. Nikiona tu chupa divorce ya haraka. Na walinisikia wakukunya walikuwa wanaenda kunya kule nje. Nikisema nikiona aukopo nenea mlango wako unanirudishia sana. Bibi yangu akamwambia ule ni mshiri. Jinsi amesema na mtakuona. Mariage ilipitaka. Niliendaka oya kwao. Wakajua mwenye anakuya. Akaona bomba, envelope unairudisha. Bakajidiscipline. Wanakujua namna gani? Uko baba uko embe fasi, ejihanda, echana chichi, echana chichi. Ese mariage ni echana ama ni ya mtoto wako. Mungu wako akujue mfamilia, wajue Mungu wako mfamilia, wajue ya kwamba ule ukifanyia kwake redio, ukifika ushalewa utakula micheleni. Wanajua. Kwa nini watu wa giza wamejua kuweka zile madisiplini? Huko ndani ya mafamilia zetu, mkifika kwa fulani usiombe. Mnajua wale watu. Na ukifika hapo hauombaki. Jua nini wewe Mkristo ushakashindwa kujiemboze. Jua nini unashindwa kujiemboze. Yeye nikaikala na wewe Mkatoliki unabadilisha nini? Hautaki kubadilisha nini, rudia kwenu. Shwa iko clear. Hapa baba kwenye nilitoka tuko wa Kiislamu, si tuko wa Kiislamu na kule hapa. Umesikia hapa ni kwa Muislamu. Ni kwa mtu gani? Utaweza hautaweza? Sitaweza, rudia kwenu. Twende. Siwezi fanya melani. Imani yangu imesema hakuna ushirika kati ya giza na nuru. Usiniletee unakwa ndani ya nyumba yangu. Ni kwangu, haiko kwako, haiko kwa, ni kwangu. Haleluya. Umebatizwa, kesho iko très capital. Umebatizwa kwa sababu ya si mnikomplete. Umebatizwa kwa sababu ya nini? Ile ndio question. Kwa sababu ya nini? Ukipata sababu unasema mimi nibatizwa juu ya hiki, unaangalia kama kiko bibliki ama kama hakiko bibliki. Na kama hakiko bibliki, tengeneza. Neema ikingaliki, unaweza kutengeneza na Mungu atakaa ndani mwako na Atafanya kao lake ndani mwako, na Mungu awabariki.